Wanaume tunapitia shida.
Shida gani?
Jamani, kuna mwanamume mmoja hapa alikuwa anaelezea story yake kwamba the year 2017.
Naam.
2017, sio?
Ehe.
Alikuwa ameketi na marafiki ze. Kama mimi naketi na kina Rafael pale tu nje. Kisha pembeni naona huyu binti naye anakaa kulia sana. So binti alikuwa anaonekana analia. Kumfikia akaamua piga hatua.
Ni stranger tu, hamjui.
Hamjui. Sasa akaamua now that huyu binti anaonekana kulia, wacha nimfikie nimuone yako vipi. So akaenda akakutana ama akasimama pale mahali binti alikuwa. Wakakuwa na conversation. Sasa kwa hiyo conversation akaona this binti was hungry.
Alikuwa na njaa.
Alikuwa na njaa.
Ala.
Njaa, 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 njaa. Unajua njaa kitu kibaya.
Njaa chakula.
Ndio njaa ilifanya Esau akauza birthrights. It is that serious.
Jamani.
Sasa ndugu akaona because of his philanthropic nature, akaamua basi wewe utakuja kwa nyumba yangu nikupe chakula, because alikuwa karibu na nyumba yake, marafiki walikuwa wanakuja kumtembelea. Ushaona? So this gentleman akakuwa pale mwaka 2017, akakuwa pale nje ya nyumba yake. Akamwalika binti kwa nyumba. Akamwandalia supu vizuri. Binti akala. Sasa jamaa akatoka kwenda na marafikize kutembea. Akamwambia wewe ukila ukimaliza, nimeenda na kifunguu, utalock tu mlango wangu, wewe uishie.
Sasa surely.
Ushaona? Jamaa kuja jioni.
Mimi nishaanza kukasirika tayari.
Ngoja usikasirike sasa hivi. Jamaa kuja jioni, anapata binti bado yuko pale.
Oh, nilikuwa nafikiria Eh.
Ushaelewa? Binti bado ako pale.
Yuko pale hajaenda.
Akashangaa sana, mbona si mimi nilikuwa nimeenda na kifuli, yeye afinye tu mlango, kifuli mimi kuja nipate mlango wangu nifungue kama kawaida.
Mbona hujaenda?
Sasa akaanza kuona labda inaweza kuwa ndio Mungu ametuma. Mungu ametuma, Mungu ametuma.
Amesema sasa ndo huyo.
Sasa ika happen kutoka hiyo siku ikawa sasa ni husband and wife.
What? Mpaka wa leo.
Ngoja kwanza story haijaisha. Ikawa ni husband na wife. Sasa ikapelekea hadi wakapata mtoto mmoja, wakamuita Musa.
What? What?
Wakaita mtoto Musa. Sasa mtoto ashaitwa Musa. Ndio hiyo sasa imefika mwaka 2020. Kama 3 years down the line shakatika. Sasa kwa hiyo hali askari wakakuja. Sema askari. Askari wakakuja kwa hiyo boma.
What?
Wakakamata hawa watu ngapi?
After 3 years.
Watu ngapi?
Wawili.
Wawili. Ikawa sasa jamaa katupwa jela. Kisa na maana ameoa msichana wenyewe pasipo kuambia wazazi.
Sasa okay. Okay.
Eti ameoa. Ndio maana nasema wanaume sisi tunaumia.
Hakuna mambo ya mashida zingine za kujitakia nyinyi wenyewe. Sasa wewe utakaribisha stranger kwa nyumba alafu unamwacha pale peke yake. Are you normal? Like, are you just okay? Are you just okay 100%?
Huyu jamaa
How dare you leave somebody in your house, somebody you just met on the road, and then you expect sijui nini?
The act of doing good. Alikuwa kama rafiki Msamaria.
Hakuna mambo na urafiki Msamaria.
He was helping.
This is being stupid kwa sababu si kwa ubaya. This person, you just met this person on the road. Kitu ya kwanza humjui, hakujui, ukamleta kwako. Alafu one mistake unafanya, unamwacha kwa nyumba peke yake. We unatoka. Who does that?
Na yeye mbona asiende? Mbona anabaki kwa nyumba yangu?
Okay. Sasa ni nani anafaa kutumia akili kati yenu wenyewe wawili?
Yeye aende.
Si yeye. Sasa angeamua kubeba vitu vyake vyote aende navyo, angekuja kumlaumu nani?
Haiwezi beba, niko na CCTV.
CCTV itabaki hapo itaonyesha ndio ni mimi nimebeba, lakini utanikuta wapi?
Lakini sasa shida ni kwamba jamaa was imprisoned 7 years jela.
Kwa upumbavu wake.
Alafu kipindi akiwa jela akarealize huyu binti tena alikuwa na expect ujauzito, mimba ya pili.
Akishuali.
So sema things turn out differently na akajutia hiyo act ya kusaidia. You know, sometimes you can help in one way or the other and then hiyo help inatani na kuwa sasa ndio majanga umealika.
Kusaidia sio mbaya. No, kusaidia sio mbaya. Shida iko hapa, unatumia akili ama utumie akili? Sababu yeye alisaidia innocent, lakini akili yake sijui ilikuwa imelala, sijui ilikuwa imefanyaje.
Lakini aliona binti.
You know, yeye angemsaidia ampe chakula, na kama ni kuondoka maybe ampeleke hata kwa rafiki yake wa kike alale kule, ama amwambie, "Ah, binti, mimi nishakupa chakula, si ulikuwa na njaa, ya wewe enda."
Sasa kama una majirani sasa atalala wapi?
Ampeleke kwa jirani basi.
Anakuja analala kwangu tu na analala kwa kochi.
Utakosaje jirani? Haina Shida, lakini sasa mbona umwache peke yake?
Lakini
Alafu to make matters worse, wewe umemkuta barabarani na ndio tayari ushamuoa. Sasa hizo ni akili gani?
Siku hakumuoa tu na hiyo siku yani.
Alimuoa na hiyo siku.
Walikaa kidogo.
Si walikuwa wanakaa nyumba moja?
Eh.
Mke na mume mkikaa kwa nyumba moja hata 24 hours zikiisha tayari ni mke na mume.
Hiyo hairuhusiwi ati 24 hours.
24 hours bora umeshinda na mwanaume kwa nyumba na wewe ni mtoto wa kike na si ndugu yako. Oh, tayari ndoa tayari tunatakasa.
Wewe ni mgeni. Wewe ni mgeni.
Hakuna mambo na ugeni hapa.
Sasa unajua this man mi mali inaniuma ni kwamba alifungwa unaona hata before afungwe jela at least wazazi wangesikiliza his part.
Usimtetee. Usimtetee sababu gani? Na sasa wao, how dare you kaa na mtoto wa wenyewe for 3 good years, hujui kwao, hujui wazazi wake, hujai hata chukua hata unanikasirisha ndio.
Like sasa zingine binti hakuwa na disclose.
Unanikasirisha sababu wewe utakaje na mwanamke 3 years hujui kwao, hujui mambo ya kwao, hujawahi enda kwao, kwani wewe ni mtu wa aina gani?
Sasa nikuulize, kama aniambii nitafanyaje?
Nisimuulize. Wewe kwani mwanaume na kichwa chako iko kubwa, huwezi kufikiria kwamba huyu mwanamke anafaa kuwa na kwao, niende kwao nijue kwao ni wapi?
Sina muuliza basi aniambii.
Hata kama atoke aende kwao, hakuna mtu ambaye anakosa kwao, ndugu yangu.
Lakini wacha nikwambie, na hao wazazi pia nao walikuwa wapi muda wote?
Hata kama ni kwa wajomba, mpeleke huko huko. Wazazi saa zingine huwa wanachoka na watoto by the way. Labda huyu alikosa nyumbani akatoroka, akaenda kujisimamisha sijui wapi ndo akapatikana na huyo mwanaume.
Unajua kwanza alikuwa kwa kichaka.
Sasa
Ile ni ya bush, kwa bush hapo jamaa akakuja akaona huyu msichana naye atakufa huyu. Wacha nimsaidie.
Jamani, okay, I blame the guy sababu hata mwaka mmoja ungeisha, okay, tukatai mwaka mmoja tu ungeisha, at least uliza binti nyumbani ni wapi, si twende tuone wazazi, tujitambulishe, tujishtaki, tuseme kwamba sisi tunaishi pamoja, mambo ndo kama haya. Sasa nyinyi wewe unakaa tu na mtoto wenyewe for 3 years, seriously?
I blame the parents.
Hujui kwao. I don't blame the parents, I blame the guy.
I blame the guy. Huyu msichana alisababisha huyu jamaa akafungwa jela. Sijafurahia hii story sana, mimi sifurahii.
Amefungwa jela kwa upumbavu wake yeye mwenyewe.
Upumbavu wa binti.
Kwa upumbavu wake yeye mwenyewe.
Wewe nakuambia toka kwangu hautaki.
Delvis, wewe ndo kama mwanaume, wewe ndo kichwa kwenye hiyo nyumba, na kama kichwa kuna akili kwenye hicho kichwa chako, unafaa ufikirie kwamba kama huyu mwanamke afikiri kwamba tunafaa tuende nyumbani, wacha mimi nimfikirie.
Sasa kichwa kichwa kwa stranger.
Kwani watu wawili kazini ni nini? Wanasemanga two are better than one. Mtu ambaye alisema two are better than one hakuwa mjinga.
Sasa kichwa kwa kichwa kwa stranger.
Si stranger na unaishi naye ushazaa naye mtoto mmoja. Stranger kivipi vipi lakini wewe? Stranger kweli? Kama afikiri kwamba tunafaa tuende tujishtaki kwa wazazi, wewe fikiria, mwamshe hapo ambapo amekaa, mwambie tuende nyumbani tujulishe wazazi kwamba tuishi pamoja, tushazaa mtoto wa kwanza. Sasa wewe pia na maziwa yako ambayo amelala, mnaishi hapo hapo, mnazaa mtoto wa kwanza, wa pili, washikwa tu ufungo shauri yako.
Malimwengu. I give up. Ah?